Tenga muda wa kuomba,
Set time for prayer,
hasa usiku wa manane.
especially in the dead of the night.
Pata muda wa maombi usiku wa manane.
Get time for prayer in the dead of the night.
Ruhusu wengine walale,
Allow others to sleep.
lakini wewe kwa sababu una ajenda,
But because you have an agenda, sleep earlier.
lala mapema, amka usiku wa manane.
Wake up in the dead of the night.
Kama una tatizo la usingizi,
If you have a problem of sleep,
yani unasinziaga ovyo ovyo,
you doze off often.
basi ikifika saa 2 wewe lala.
Make sure by 8 you sleep.
Wewe jifanye wewe kuku wa kienyeji.
Just pretend like a chicken.
Tuko pamoja?
Are we together?
Jifanye wewe kuku wa kienyeji, unarudi jioni saa 2 umeshalala,
Pretend you're a chicken. By 8 p.m. you are asleep.
ili ikifika saa 6 usiku
So that by 12 midnight,
umeshapunguza usingizi wa masaa mawili matatu mawili matatu manne hapo.
you've minimized sleep for some time.
Ukiamka ukapigiza hapo masaa yako mawili matatu,
When you wake up and you take some 2 to 3 hours in prayer, I assure you, and my God is a witness,
ninakuhakikishia na Mungu wangu ni shahidi, utamaliza miezi mitatu minne utaona tofauti.
you won't finish 3 to 4 months. You'll see the difference.
Sasa ukifanya vile, ukifikisha mwaka, hata biashara ilikuwa inakataa kuja itakuja tu,
When you do that and finish a year, even the business that wasn't coming will come automatically.
kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako
Because the power of God in you.
ina uwezo wa kwenda. Sasa labda niwaelekeze nini kinakuwa.
Now let me give directives.
Unapoamka asubuhi, yani usiku wa manane,
When you wake up in the morning, in the dead of the night,
maombi yako yanaweza kaenda umbali mrefu kuliko ukiomba mchana.
your prayers can go farther more than you pray during the day.
Ndio maana unakuta watu wakicheza mchezo usiku, unasikia kelele toka mbali, lakini ingekuwa mchana usingezisikia.
That's why you see when people pray at night, you see noise from very far. But during the day, you cannot hear the noise.
Kwa hiyo maombi ya mtu wa Mungu akiwa usiku,
So the prayers of a man of God at night,
hata kama hupazi sauti,
even if you're not making a lot of noise,
ukinong'ona
when you mum,
inaenda karibu kilomita 30.
it goes to about 30 kilometers.
Yaani ukisema rabo shaka ya basanta, inaweza ikaenda mpaka kilomita 30.
It can even go up to 30 kilometers when you just pray normally.
Unaweza ukaenda, yani umezamilia, lakini kama tu we huku ndani hakujajaa,
You have purpose. But if on the inside you're not filled,
maombi yako yanaenda hata kilomita 1 hayafiki.
your prayers cannot even cover a kilometer.
Haiwezekani.
It's impossible.
Yanazunguka tu hapo karibu na nyumba yako basi.
They just go around your house.
Na saa nyingine unaweza kawa kabisa unaomba chumbani kwako na kingine amepanga mtu mganga wa kienyeji, wala hawezi kushituka.
Sometimes you're praying in your house and the neighbor is a witch doctor.
Lakini kama una nguvu ya Mungu
But if you have the power of God,
ndio unakuwa unaweza angalau kukamata eneo la kilomita 1.
you're growing. You can capture around 1 kilometer.
Ukishaanza kukamata eneo la kilomita 1 kwa maombi,
When you capture around 1 kilometer in prayer,
kitu hiki kitakutokea tu.
one thing will happen to you.
Watu wataanza mawili. Wengine wataanza kugombana na wewe,
Two things. Others will quarrel with you.
wengine wataanza kukuletea hela.
Others will bring money for you.
Yaani huombi.
You don't ask them.
Watu wanakuja tu, hodi karibu.
People come, they knock, say, you're so-and-so?
Wewe ndo fulani ndio.
Yes.
Ah, basi bwana chukua zawadi.
Okay, take this gift.
Unaruhusu kukumbukwa.
You allow to be remembered.
Kwa hiyo maombi ya usiku
So the prayers of the night
ni muhimu sana kwa sababu yanakamata eneo kubwa.
are very important because they span a larger area.
Lakini ukiwa umeanza kujaa ndani,
But when you are already filled on the inside,
una uwezo wa kukamata kilomita 1000.
you are able to capture 1,000 kilometers.
Yaani uko hapa Kilimanjaro, Mbeya, wapi, iko chini ya mamlaka yako.
You're here, Kilimanjaro, Mbeya, is under your authority.
Haleluya. Ndio maana mimi nawaambia, mimi ndo niko Tanzania hapa, ibilisi hawezi nichezea mimi.
That's why I tell you, I am in Tanzania. The devil cannot play with me.
Hawezi.
He cannot play with me.
Yesu oye!
Praise Jesus.
Yesu oye!
Praise Jesus.
Kwa nini tunaenda kufanya?
What are we going to do?
La mwisho,
Finally,
ukishaomba
once you pray,
kumbuka ulichoomba.
remember what you have prayed for.
So ukiamka asubuhi unaanza kusema tofauti na ulivyoomba.
Not when you wake up in the morning. You begin to speak contrary to your prayers.
Kwa mfano umeomba usiku, Mungu nakamata mji huu, mimi nakamata, lazima nifanikiwe, lazima nistawi kwa jina la Yesu.
For example, you prayed at night that I'm capturing this town. I must be successful. I must be prosper in the name of Jesus.
Shetani achia baraka zangu, achia mali zangu, achia kile.
Devil, lose my blessing, lose my wealth, lose this.
Alafu asubuhi mnakutana na watu wenzio, pendwa vipi?
And in the morning you meet with people, you say things are difficult.
Mambo magumu sana bwana. Unajua ulishafuta tayari.
You know you've erased your prayers.